Lakini wamekuwa kwenye sehemu ambazo zina maamuzi makubwa na mpira wenyewe. Yaani kuna watu hawajui mpira alafu hapo kwenye position ambazo zinaamua mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, alinunua kifurushi chake akaamua kujiandikia, na ukitaka kuamini kwamba ilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Sisi club tumetangaza Gift Fred na Khalid Aucho wameitwa national team ya Uganda. Jamani, hii club inaitwa Young African Sports Club, Yanga. Hii club inabeba millions of people. Yaani mimi naona ni afisa habari hapa, nasemea millions of people. Rais wetu engineer anawakilisha millions of, sio Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu hii tena ikapost taarifa ya uongo, yaani kwa interest ipi yani? Tuseme Gift kaitwa afu hajaitwa, kwa interest ipi yani? Yaani wale tuliokuwa nao wote kweli tuache kusema hey, Pacome na tungeandika basi Pacome naye yupo, yao yao yupo. Yaani kwa interest gani yani? Tudanganye. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui chochote kuhusu mpira, lakini Mungu awajalia, mashallah, hapo kwenye sehemu za mpira na wana nafasi, lakini hawajui. Sababu mtu akiwa anajua call up ya national team shekhe inahusishwa federation, inahusishwa na club, basi sisi tuamini confirm kwa federation, si ndio maana yake bwana? Yaani wewe uandishi mzuri ni ule unatoka kubani taarifa yako, unapata tip alafu unakwenda kuifanyia kazi, sio tip club team post. Pata tip bwana, nipata tetesi Gift yangu amedanganya hajaitwa. Okay, hatua ya pili nini? Hii timu hii timu ya taifa, hawa Yanga hawezi kuniambia ukweli. Piga ndimbo. Piga pale kurugenzi mashindano bwana. Katika hawa international players hapo, barua imekuja hapo, watakwambia. Hamtu, process hiyo pia hujui. From nowhere unaandika Yanga amedanganya. Gift aliitwa national team ya Uganda, yeye na Khalid Aucho na Gift Fred, kwa ripoti ambayo wameitoa technical staff ya Uganda, alipata wanasema ni minor injury. Mkumbuke Uganda anakwenda kwenye mechi muhimu ya AFCON qualifier. Na sisi tumuombee heri. Tupo naye kundi moja. Tu declare tu interest hapa. Ikiwezekana afungwe. Au ikiwezekana mechi isiwepo kabisa, wafutwe wote. Ndio tunaombeana hivyo. Sababu sisi tunaenda ugenini na Algeria. Mechi ya Algeria cha kwanza Mungu tusaidie pia tuingize timu. Ndio tutakwenda Algeria. Mimi nimekaa asubuhi nasikiza uchambuzi leo kipindi kimoja hapa. Sio mchambuzi gani akasema kwamba akawa anatoa rekodi za Algeria kwenye ule uwanja. Kwamba Algeria kwao sijui kutoka mwaka fulani hawajawahi kufungwa, anaelezea. Nikasema huyu jamaa kwa nini anatutisha? Sisi tunajua hawa ni Algeria, huna haja ya kutugia vitu. Wewe tuambie tu Mungu tusaidie tukashinde. Yaani huna haja ya mchambuzi, tumue tuone una data. Algeria si kufungwa kwao ngumu, tunajua, wewe usitutishe. Kwa hiyo sisi mchezo huu wa mwisho wa Algeria huu, ya Rabbi tusaidie, tunaingiza timu. Umeelewa? Tunakwenda kupambana nao. Hamna haja kuogopana. Hajafungwa miaka 10 shauri lake. Sisi ya Rabbi tusaidie tutakwenda. Kwa hiyo Uganda tunatafuta naye nafasi. Micho akasema kwa kuwa mimi mwenyewe natafuta mechi ngumu, sina haja ya kwenda kwenye mechi kama hii na mchezaji ambaye namuona hayupo sawa, kwa maana timu wake wa mwili ana injury kidogo. Kwa hiyo kwa afya ya mchezaji, maana angeweza kwenda kumrisk alafu damage ikawa kubwa zaidi. Bwana wewe baki na option nyingine, kalikaa vizuri, maana alikuwa jela muda mrefu. Amerudi jana, amekimbia pale kidogo, atakuwa afi, aendelea na training. Ilikuwa ni minor injury ambayo benchi la ufundi liliona hakuna ulazima wa kulazimisha kumtumia. Ndio maana amerudi. Sasa watu wasiojua mpira ndo hao. Nimesema kutokujua mpira, je, muelewe hii terminology. Kutokujua mpira sio mpira unaoona ukichezwa. Inawezekana ukaenda uwanjani, mfano pale Benjamin Mkapa au Azam Complex, kila mtu pale akienda anajua mpira kwa sababu anauona, unamuona Maxi, unamuona Yao, unauona mpira. Lakini mpira kuujua, kuuelewa nje ya pale ndio ninachokizungumzia hapa. Yaani kuelewa kwamba okay, national team call up zinakuwaje? Procedure gani zinapitia player na timu ya taifa. Hivi nyie niwaambie mfano, hamjawahi kushuhudia duniani player ameitwa national team na akarudishwa. Mfano siko mingi, basi huko mbali. National team ya Tanzania hamjawahi kuona nyinyi. Mtu kaitwa Baada ya siku kadhaa mwalimu kaona bwana huyu hayuko sawa. Nimempima hapa afya yake, naona hayuko sawa, leteni mwingine. Hivi tu. Eh? Anthony wa Brazil. Si Anthony pia Brazil kaitwa huko, kapata mambo yake, ila husika na mpira. Kakatwa na yeye pale. Kwa hiyo msemaji wa Arsenal angesema Manchester hongo.
Ali, sorry.
Si unaelewa bwana? Ngoja kwanza nimalize hili jambo. Umeelewa? Kwa kuelewa mpira ndio naozungumzia procedure zake. Yule mtu nazungumza hapa niko serious. Ametoa taarifa ya ovyo. Unajua kuishutumu taasisi kama Yanga kwenye jambo lile linahusisha utaifa wa timu nyingine, shekhe, sio jambo dogo. Ni vile tu tunachukuliana poa hapa. Lakini hiyo ni serious kabisa. Mtu anaandika kama Yanga amedanganya kwenye call up ya timu ya taifa, na baadhi ya waandishi wa habari nao mlichukua mnaenda nalo. Na hapa tunaona tupo hapa wengi hapa. Kuna online nyingine hapa mic zao zipo lakini zimo huko. Mic lakini mmo ndio hao wanatoka huko wataanza hapa. Utasikia story ambayo haimo hapa, watapandisha. Lakini jamani, kuna vitu tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuupa hamasa mpira wetu. Tunaelewa kuna hizo hamasa, kuna utani wa hapa na pale, lakini serious issue kama hizo before hujazisema, make sure umezifanyia research, umejiridhisha kweli hili jambo halipo. Yaani isiishie tu wewe kuwa na bando na simu ukafanya unachokifanya. Make sure umejiridhisha kweli kweli, una data unaweza ukasema. Nje hapo na matani yako mengi. Utani uko mwingi sana huo, watani wa jadi. Taniane. Lakini unapotoa serious information ambayo unajua kabisa hii unakwenda kubadilisha direction ya story yenyewe kwa nia mbaya ya kuichafua taasisi, huwa hawezi tena kwa utani huo. Huo unavuka level nyingine huo. Kwa hiyo niwaambie Gift Fred yupo na taarifa yake ni hiyo, na kama nilizungumza hapa mnayaona sio? Na nyinyi pia ni waandishi, take initiative, fuatilieni hapa leo procedure za national team call up, hasa hawa wachezaji wa kimataifa, fuatilieni. Hamwezi kuwa waandishi na Tanzania hapa hamna connection Uganda, itakuwa jambo la ovyo na hiyo pia.
Ali, kwenye ripoti kwa maana ya wachezaji ambao wameitwa, pamoja na kwamba ameweka wachezaji wawili, Aucho pamoja na Gift. Gift ukiangalia kwenye peji ya Uganda wenyewe, Gift hayupo. Umemshambulia mtu ambaye amepost, sijui ni nani. Lakini kwa mujibu wa uandishi wa habari kafanya kitu ambacho kiko sawa sawa, kwa sababu hayupo kwenye list ya wachezaji. Sasa nyinyi mtakiwa mtoke sasa, pengine mtuambie hajaonekana kwenye list ya wachezaji ambao wameandikwa. Aucho yupo, mlimpost. Gift hayupo, kwa nini msitoe ufafanuzi?
Yaani wewe nitamani ni swali uliulize kwa Mike ili Watanzania wajue ni nani kauliza na wakukumbuke. Kwa sababu nilichokielezea hapa shekhe, wewe umerudia mule mule.
Naitwa Lugano Israel. Naitwa Lugano Israel.
Nimekwambia procedure. Yaani kwa mfano, yaani nikwambie kitu. Sio mfano gani nikupe unielewe kirahisi. Yaani Uganda walichokifanya waliita timu yao, si ndio? Kwa mfano nikupe taarifa ambayo sisi tulipost national team ya Uganda imeitwa. Fuatilia kwenye taarifa ambayo nimeona sio nikaipata. Fuatilia taarifa date ambayo call up ya players waliitwa. Umeelewa? Number 1. Alafu fuatilia date ambayo Uganda wametangaza kikosi chao. Ziko sawa?
Yeye kachukua hizo tangazo ambazo kila mmoja ana haki ya kuipata.
Shekhe, ziko sawa? Sina kuuliza shekhe, taratibu, ziko sawa? Haziko sawa, si ndio? Maana yake call up za national team zilifanyika wiki moja kabla Uganda hawaja submit final squad. Na ile post ya Uganda ukiitazama PTA mtaona imeandikwa final squad ya Uganda inasafiri kwenda Niger. Very simple shekhe. Nimekupa sasa assignment wewe kama mwandishi. Do research. Yaani usiishie wewe kitu kimepostiwa pap na wewe pap pap. Fanya research shekhe. Yaani tumepost Yanga, wewe una mashaka ya taarifa Yanga. Fanya research ili wewe mwandishi ufanye kazi yako, jiridhishe. Sasa kama na wewe tena ukiona mpandisha Instagram na wewe Lugano unachukua na wewe unaweka, hawezi kuwa waandishi wa Lugano.
Ndio maana nikasema Uganda wenyewe walipost, kwa sababu mwenyewe niliona wamepost.
Nimekwambia sasa shekhe.
Sehemu gani penye haki ya kupata kama sio wale wanaohusika kwa post?
Shekhe. Naona wewe unielewi Lugano.
Nimeelewa, malize basi.
Baada ya hii press tutafungua press nyingine mimi na Lugano, mchukue hizo material maana wanataka shule naona. Tampa darasa. Jamani nawakumbusha, nimejibu swali lako bwana Gift eh? Liko sawa kabisa eh? Liko sawa. Basi sawa inshallah. Kwa swali lingine tumemaliza eh?